Halo, tuko pamoja? Mnaweza shangaa ni mahubiri gani haya, hatusome maandiko lakini tutasoma. Ila kuna swali niko nayo, ina dhamana kuu. Baba Kevin, saizi vile wewe uko hivi, kuna wewe, uko na watoto, uko na mke, uko na mali, uko hata na sisi kama ndugu. Ni nini kwako ya dhamana kabisa? Hii mtanijibu. Na nikitoka kwa mama, kwa baba Kevin, siendi kwa mama Kevin, nakuja kwa Peter. Si umeitwa Peter? Mtanijibu. Ni nini kwako ya dhamana kabisa? Ama iko na value mpaka huwezi sema? Hey, wacha tusikie ya Peter. Peter, what is it that you value the most in your life? Ndio mweka zamu. Hamuna mali, hamuna vitu, hamuna kitu una value. Karo, do you have anything that you value?
Yes.
Which is your phone.
My phone. Yes.
Ah, hiyo ni iPhone. Huh? Karo ana value phone yake. Mpenda amani. What is it that you value? Ikinguzwa unasikia umetikiswa, usikopi ya Karo. Victor, your son. Eish. Julie, praise the Lord. Umeokoka? What is it that you value most? Usiniambie Kasi. Kasi ni mtoto wa Julie. Your phone. Nice. Teacher, what is it that you value most? Watoto wako. Utaki jokes na Sam. Hey, Sam yuko wapi? Mama hataki jokes. We. Wajudi, ni nini kwako ya dhamana kabisa? Watoto wako na amani. Hey, Bishop, hao watu wako na vitu. Kuna watu hapa wana value phone. What do you think I value the most? What do you think I value the most? Wale watu wanasemanga wananijua. Kaleche wewe ni best yangu. Ni nini unadhani na value sana? My wife. Hey, Flo, pigia Kaleche makofi, amekupigia kura. Huyu msichana huyu. Nani alikwambia hiyo? She believes that I value, and it's true. She's a very valuable person in my life. It is true. Flo, what do you think I value most in my life? My family. Thank you. I know you know the truth. Where? Praise the Lord. Fungueni kitabu ya Mathayo. Baba Kevin alikuwa amewajibu, lakini nyinyi wote mmeanguka. Lakini vitu mmesema nimeshangaa. Karona Julie anapenda simu, huyu anapenda Victor. Mathayo 16 mstari wa 26. This is what the Bible says. But what good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeits his soul? Or what can a man give in exchange for his soul? Praise the Lord. Huyo bibi nimepewa, hao watoto ninapewa, hao wako uko na wao, na hizo vitu zote ukiwa nazo, kama hauko uhai, do they mean anything? Praise the Lord. Sijui kama mmeona mahali ninakujia. We are doing a stock check of our lives. Uko na vitu mingi na zote umebarikiwa na nani? Na Mungu. Ni Mungu ametupa what we are and what we have. Praise the Lord. And then anauliza sijui wacha nisome kwa Kiswahili. Kwani afaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Most of the time we have protected what we hold dear. Bwana Yesu asifiwe. Tumelinda ile kitu tunajua kwetu ni ya dhamana. Na ndio sababu maana walimwengu tulijua pesa ni za dhamana. Mahali tunalala hakuna askari. Lakini mahali kwa bank tumeweka pesa zetu, askari wako mchana na usiku. Si ni kweli? Pesa ni zangu, nilipeleka kwa account. Zinalindwa na mwenye pesa halindwi. Hello? Sijui kama mnaona what I'm trying to tell you. We protect what we hold dear. Na ndio maana Biblia inasema tuweke roho zetu Mahali ngunguru na nganga haziwezi fanya nini? Haziwezi fika. Mahali yule wa kuharibu hawezi fanya, hawezi fikia. Maana Mungu alielewa fika kwamba roho zetu zina dhamana kuliko vitu vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Usipokuwa careful leo utashika kitu kwa sababu naenda haraka. Kunazo vitu ukweli kwetu ni za dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ninafanyia kazi amenifanyia mambo mengi, wacheni niwaambie ukweli, mambo mengi kabisa. Mke wangu ni shahidi. It is through him I am what I am financially. Si ni kweli? I have made millions nikipitia huyo jamaa. But there is nothing I value. Kama siku moja alinisaidia na 10,000, kijana wangu ule Java akikufa, nikampeleka pale Nairobi Women. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wa leo namwambianga I value that 10,000 shillings more than any other money I have ever made through him. Bwana asifiwe. Why? Because aliingililia kwa kitu ambayo kwangu ninaihold kuwa ya dhamana kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu ninasema ijapokuwa mmekosea, bado mko right. Anybody who does not hold their family dear, huyo mtu amepotea. Tuongee tu ukweli. Unajifanya uko na vitu za dhamana, ila watoto wako umewatupa na nje. Kichwa ya huyo mtu iko sawa? Carol na Julie, they hold their phones very dear. Ikichukuliwa kama ingine ya Mama Julie ilichukuliwa wakiwa na Bishop, wanapiga nduru. Na hiyo siku sikia mkipiga nduru nyinyi, mlisema hoi imeenda. Hivyo tu. Siku nilikuwa nasikia ndio tulikuwa tunaongea na wao. Hoi imefanya nini? Ila kama ni mtoto angenyakuliwa, ulikuwa umeenda ushirika na Joan Shi, achukuliwe na hao vijana na waingie kwa mto, ningejulishwa na ile duru hata huyu mzee angepiga. Bwana Yesu asifiwe. So it is okay when we say we value our property. It is okay when we value our relationship. It is okay when we value our wives and our husbands. By the way, mimi ni wa dhamana. Ni kuuliza tu, ngojeni. Eish. Okay. What am I trying to say? But in the process of valuing those things, we need to know ile kitu yetu ya dhamana. Na ndio sababu Biblia inasema moyo wa mtu ama mawazo yake iko kwa ile kitu anafanya nini. Leo mlikuja kanisani kwa sababu mnapenda hii place. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua unapenda ushirika wa LGB, hebu nionyeshe kwa mkono. Wewe unapenda, unasikianga tu vizuri ukikuja hapa. Because I would use an example, sijui nitumie Chalo. Chalo, unaishi wapi? Kutoka Pipeline kukuja hapa, umepita makanisa kama ngapi hivi? Mingi sana, si ni kweli? Askofu, umeacha kutoka ile ushirika yenu ya hapo kwa plot. Kutoka Kayole ufike hapa, kuna ile kitu imekuvuruta ukuje wapi? Kuna kanisa iko tu hapa tu hapa. Si mnaisikianga ikipiga ngoma? Wakiwa na fundraising na sisi tukue na fundraising, utaenda kutoa wapi? Utatoa hapa ama utapeleka huko? Kwa nini utoe hapa? Si hata hiyo ni kazi ya Mungu. We value this place. We value the relationship. We value the fellowship. Praise the Lord. Na ndio sababu ninasema kile kitu unachokishikilia kwa moyo kama ni ya dhamana, basi unafaa kuilinda. Na Biblia imesema hivi, what good will it be for a man if he gains the whole world? Tuanzie tu hapo. Kutafuta tunatafuta, si ni kweli? Na ndio sababu unaona hata wakati nimeuliza watoto wawili, kuna mwingine hata ako na watatu, na mwingine ako na saba, na mwingine ako na 10 na sisi tunatafuta. Tunatafuta watoto kwa sababu kesho nitakapokuwa siko, Julia ataendeleza jina yangu, Javan ataendeleza jina yangu, Joanshi ataitanishwa na mimi, si ni kweli? Tunatafuta watoto, tunatafuta mali, tunatafuta vitu. Biblia inasema akiongozwa na hekima, Solomoni akakusanya dhahabu na mawe ya dhamana, akapanda shamba za mizabibu, akaoa wanawake wengi, akaweka mvinyo na akaburudika nayo, ila akiongozwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. He valued those things, but he knew one thing, he was guided by wisdom. Akakusanya hizo vitu, maana ndivyo inavyotupasa sisi kama wananchi ama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inauliza, ukishakusanya hizi vitu zote and then you lose yourself, what value do you get? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? And then that brings the next question.
Why value yourself? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mama Kevin alikuwa hapa, alitumia maisana akamuuliza kila mtu ako na surname. Javan Mwendwa wa Musyoki. Si ni kweli? Kwa nini Javan anaitanishwa na mimi na haitanishwi na Baba Kevin? Praise the Lord. Eh? He belongs to me. Si ni kweli? There is a sense of identity. Who do you belong to? Wewe ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mnasema kukiwa na fundraising, utatoa kule, utatoa wapi? Because you belong. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kuna mahali kama wana wa Mungu where we belong. Praise the Lord. Lakini hata kama we belong to the Lord, He has given us the chance to stay here in this world. Bwana Yesu asifiwe. But before I condemn getting the whole world, si umesikia vile inauliza, kwani itamfaidi mtu nini akiupata ulimwengu wote? Tuanzie hapo kwa kuupata ulimwengu. The truth is, even as Christians, we need to get those things. Praise the Lord. Askofu atasimama hapa atangaze tuko na mjengo. Si ni kweli? Hata wacha nitumie a better example. Leo tuko na giving ya ile ya wale wageni wawili. Si ni kweli? Praise the Lord. Si tuko na giving leo? Ni nani atatoa imani? Sam, usimame, siwe ni guest ukiwa na mpenda amani. Nikuambie nitakusupport na imani kuu ya kusongesha milima. Bwana Yesu asifiwe. Ama imani si mzuri?
Hapo sio mzuri.
We imani ya kutingisha. When we actually get to doing the work of God, we need the things of this world. Bwana asifiwe. And that is why it is not against the Bible kutafuta mali. Sawa sawa. So msinielewe vibaya. It is not against the Bible kupata watoto. Si ndio hao tumejaza hapa? Wanaenda kupanga laini wafanye hiyo shughuli. They are a blessing to us. Hizi viti hazikununuliwa kwa imani. We didn't pray zikateremuka. Yes, something had to be moved. Ama namna gani Mama Nyambu? We had to do something, and that is vitu vya ulimwengu mgani? Huyu. Wengine hapa wetu hapa tumeteseka tukitafuta mali. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa amewahi tusiwa na muhindi akitafuta ma. Praise the Lord. And it tells you it is important. Bwana Yesu asifiwe. But not as important as mtafuti. Bwana asifiwe. Wewe unayetafuta hiyo mali, it is not as important as you. Praise the Lord. And when we are talking about the value, or rather what we value the most, that is where ninaelekea. Kumaanisha it is okay when we go out there and look for these things, but it is not okay when we miss the priorities. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapozikusanya zote, maana in the process of kukusanya mali na kutafuta vitu vya ulimwengu huu, wengi tumepoteza mwelekeo, wengi tumepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Ulianza na kidogo, na badala ya kukubali uifaidishe polepole, unataka kuruka haraka haraka. Si ni kweli? And it is true, wengine wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Once I told you of a story ya msichana wa class 7 kwetu kitambo kidogo, alipewa kitu Mkuyuni hapo sokoni. So ungempatia kakaratasi kama haka akunje kunje hivi shwa akutolee noti ya 200. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kuna vitu watu wanafanya za kutafuta mali ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata kanisani. Praise the Lord. Mmesikia habari za watu wanatoa kafara za baba yao ama mama yao ama watoto wao ili wapate mali? Mmesikia hizo habari? Kuna vitu zamani tulikuwa tunaziona kwa movie za Nigeria. Siku hizi ziko wapi? Ziko na sisi hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa kafara ya mtoto wako ili uweze kupata gari kubwa kama V8. Sawa sawa. Na gari unapata, by the way, gari unapata Juzi kulikuwa na habari ya watu walikuwa wanauza kidole ya gumba. Ilikuwa wapi Karo? Hii kidole kubwa ya mguu. Mliona hiyo habari? Ama ni mimi ilinifikia? Ilikuwa na watu waliuza wakarudi na Prado na wengine na Subaru. Praise the Lord. Mpaka unashinda what is special na kidole ya gumba. Wacha ile ya ule mfalme aliitwa Anthony Beseki. Alikuwa anakata wafalme. I've never known the secret behind hii kidole kubwa ya mguu. Watu wanapeleka Bwana asifiwe. Na juzi Julia akanifinyilia nilipong'olewa meno, akanikumbusha vile tuliambiwa sijui nani ameenda huko akakuta meno inauzwa. Na nani nimeuza meno yote dhina. Sasa hazina meno. Unafanya vitu kwa sababu ya kutafuta, unasahau kwamba what is of value, it is not what you get, but you. Praise the Lord. Am I wrong to say kuna watu wameharibu nyumba na amani za nyumba yao kwa sababu ya kutafuta? Kutafuta tu. Praise the Lord. Kwa sababu ya kutafuta, ninavurugana na mke wangu kwamba hatuwezi pata amani kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na si kutafuta Mungu, ni kutafuta mali ya dunia hii. Praise the Lord. Wacha Julie na Karo wamesema simu. Wale watu wengine wote wamesema watoto, si ni kweli? Na Mama Julie akaongeza amani. When you like or love the things of the world more than the person who owns them, you lose it. Why? Because you are supposed to be there first. Ndio uweze kuzimiliki. Si ni kweli? I'm trying to tell you something. We should not lose what we hold dear for things that we can look for. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikiishi hapa nyuma, hapa tu, niliingizwa kwa biashara ya kuuza macho. Wacha nitoe hiyo wasinisikie. Macho. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hapa hapendi pesa? Unipee zile uko nazo. Kwanza mimi napenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona pesa ya karibu. Umeona pesa ya karibu. Unaambiwa endea ulete 5 million ndio. Wewe ukiishi hapa nikiwa na Saimo 5 million. Kabla niendee nilikuwa nishapiga hesabu vile nitahamia Runda. Kabla niende. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupitia tamaa ya kutaka zile pesa, zile pesa nilikuwa nayo nikaharibu yote. Mpaka kazi ya mke wangu ya kuuza makaa ilikuwa hapa. Mahali tulikuwa tunaulizana nyumba. Nikakula yote. Yote nikamaliza. Nikabaki na Mercury nilikuwa nimetoa na huko karibu Tanzania na huko sijui wapi. Ndio nimebaki nayo peke yake kwa nyumba na hata mke wangu hajui iko hapo. Nimeficha. Na bado sisikii kama nimeishiwa. Niko tayari nikope niendee ingi. Kuna mahali panaitwa Kasuku Nyahururu na hapo. Ukielekea Nyahururu, just before Nyahururu. Vituko nimeonea hapo. Wacheni waambie, ya dunia hii tutayatafuta na tutayaacha wapi? Siku ya mwisho nikaenda Kasuku. Mzee nimeambiwa sasa ndio ujue hii ni ya kweli, kuja na kioo ndio uangalie. Katoka hapa na kioo yangu mzuri. Naona tu tukombu tu sikana kwanga na kioo ya nyuma. Nikaweka wapi? Nimetafuta mali, wacheni waambie. To the point nikakuja kurealize hii kitu itaniua na nitaacha watu wakienjoy pesa, nibaki mimi nimekufa. Nikafika Nyahururu Kasuku. Nikashuka. Mzee alikuwa anatoka milima ya Logerani huko Turkana. Vile nilikanyaga tu chini, akanipigia simu. Akaniambia, kijana, toka kwa mvua. Nikaangalia ako wapi, simuoni. Nikaona wacha kwanza nitoke. Unaona hizi vitu za duthi hizi wanawekanga kwa stage. Nikasimama. Akaniuliza na kioo ni ya nini? Kioo nilinunua pale Nyamakima na nikaweka kwa mfuko. Anaiona. Mpaka niko kwani nimetokelezea. Unajua vile unashikako na shaka. Umewahi na shaka ni kama inaonekana. But niko sure hata kwa gari sija. Bwana Yesu asifiwe.
Wacha nifikishe hiyo story hapo. Haikuenda vizuri. There are things that will end in tears, and it ended in tears. So I came back. Akaniambia hiyo kioo umebeba kijana huyu anakudanganya. Na sasa hiyo amenikula karibu 700,000 zimeenda. Nikarudi Nairobi, nikaambiwa tafuta thermos. Wacha nikwambie, mali ya dunia hii itakupotosha. Kuna thermos special ubeba mercury. Nikaendea pale Pangani. Teremka tu Pangani hizo mahali kuna mboma ziko hapo. Mzee ako hapo Mluya. Nilipofika akaniuliza, kijana, unaitwa nani? Nikamwambia. Uko na bibi? Na watoto? Nikamwambia niko na mmoja. Kulikuwa na Isili wakati huo. Akaniambia rudi kwa nyumba ukazae, hii kitu itakuua. Nikamuuliza wewe unasema nini? Na ni pesa. Na ninafika hapa Isili unafunguliwa mifuko. Pesa ndio hiyo. Fungua tupate iko hapo uchukue hii pesa. Ya wale watu wakiinama ni mabunduki zinatokea huku. Lakini macho imefungwa na kutamani pesa. Sikuelewa kwanza kuna hatari ya maisha yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. What am I trying to tell you? Vitu za ulimwengu huu zitakufunika macho, you forget the core value of yourself as a person. Praise the Lord. Wacha mambo ya roho, mambo ya hapa duniani. There are things that we value and they are valuable than money. Praise the Lord. Let's start with what Mama Judy said. Peace. There is no money that is enough to buy your peace. Praise the Lord. Inaweza kaa si mahubiri ya okoka, lakini ni mahubiri ya vile tunaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikosa amani na upewe mamilioni, vile Baba Kevin ametuambia, you won't enjoy those millions. Praise the Lord. Another thing is your family. You cannot replace your family with money. Praise the Lord. Si mumeona nimeomba mtoto mmoja tu na mko na wengi mkaninyima. Hata karibu niulize hao wako umemalizana na wao. Bwana Yesu asifiwe. You cannot have anything that is as valuable as your family. Bwana Yesu asifiwe. And that is why unanunua TV ya 70,000 na kijana barubaru kama huyo anahanga nayo, anaangusha inapasuka na uui mtoto. Ama unagonga uue. Wewe unacheza na 70. Jicho 70K. Screen ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukilea hii rika hii, Baba Kevin, Baba Kigoma hii hatari sana kwa mali. Wakati mmoja Java aliruka akiwa na kijana wa my sister wakapasua meza yangu ya kioo. Na ndio nilikuwa naona sasa nimeanza kupata tumali. Sasa ninatembea meza kwangu ni ya kioo. Unajua hii mambo ya miti wewe wacha. Muti na kioo na kivuli katikati ikapasuka. Mpaka mama yake ashindwa ananiambia aje. Anangoja tu kwanza atulie juu akachore. Bwana Yesu asifiwe. But would I value this equal to my son? Sisemi tuwaachilie wakuwe waharibifu ama waharibu vitu. Si ni kweli? But you cannot value mtoto ameponyokwa na thermos ikavunjika, unamtandika kofi arudie bagadi. Thermos ya 200 na maziwa ya 70 bob. Mtoto unaenda kulipia 5K kwa sababu ile kofi meno mbili. Ujui kuchunga mali. Bwana Yesu asifiwe. We have to realize the things that we hold dear and their priorities. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kitu ingine huwezi value, it is love. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu niliuliza hapa ni wangapi wananipenda, na msinichoche. Kama unajua unanipenda nionyeshe kwa mkono. Java ni ulianzia mapema na that is very nice my son. Mpaka John Shari. Let me ask you a question. If you were to value that love monetary, mnaweza nipatia pesa ngapi? Ndio mnilipe mwache kunipenda. How much would that cost? Wazungu wanaita priceless. Haiwezi wekeka bei, si ni kweli? The people who love you, hold them dear. Bwana Yesu asifiwe. It is not for granted. Si kawaida unipende. Mbona hujapenda Jogona? Ni nini umepe? If somebody loves you, don't joke around with that. Praise the Lord. Sisi ni watu wa Mungu na our basic principle is based on God himself. And the Bible says God is love.
Praise the Lord. But watu wa Mungu wamekosa kuvalue upendo to the point that chuki inatambaa na kutawala kanisani. Na kwa mboma za Wakristo vita inapiganwa kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, kama mlikuwa mnangoja leo nikuje na ile charismatic, no. Leo tuko hapa kwa mboma ya maisha ya mwana Mkristo. Tuko kanisani ili hali kuna mtu anasema mimi na fulani hatuwezi mix. Hatuwezi fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Without realizing, even Christ himself brought us together out of love. Ni upendo ilifanya Yesu akubali aache ufalme juu, akufe ni kwa sababu yangu na kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Sitaendelea sana, nakamatia hapo kwa upendo. It is the same love that now should apply to you as a person. Sema mimi. Sema mimi. You need to love yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanajipenda? Praise the Lord. How do you know that you love yourself? Eh? Ati Bishop anasema, eh? Unajua kuna watu hawajipendi. Ama mjui? There are people who don't love themselves. Utapata mtu haogangi. You don't love yourself. Kukula unakula tu vile unataka na si kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Or some are exposing themselves to some very dangerous situations juu yeye hajali. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, sisi wote wale tunakusurround, we expect love from you. By the way, msiponipenda msidhani kama nitakuja hapa. Nitatangatanga huku nikipenda, nikitafuta mahali napendwa. Hata kwangu nisipopendwa, nyumbani siendi jioni. Nakujanga tu ninajua mnanipenda. Otherwise siku. Hello. Praise the Lord. And then how will you give love if you don't have love in yourself? How will you give love if you don't love yourself? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sijui kama mmeshika mahali ninaelekea. Naelekea kumaliza. Wewe hujipendi, na ndio sababu huwezi penda mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. This is a trick watu wengi wamekosa kuelewa. Unaona mnavurugana kwa nyumba na mzee, unadhani ni mzee akupendi ama unadhani ni bibi akupe. The first thing, you lost your personal love. Love and value yourself to the point that the other person will feel love emanating from you. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee akisimama hapa akiwa amepagawa maneno, mama pepo, akituwekelea mikono, ni mapepo itatujaa. Ukweli ama uongo? Yeye hutupea ile kitu Mungu ameweka ndani yake. Halo? Kama kumewekwa roho ya kupenda maombi, utapata sisi tunapenda. Kukiwa na roho ya kutoa, sisi tunapenda. Kama amejaa upendo ndani yake, sisi tumejawa. Lakini akikuja hapa amekwazana na mama Mumbi, zimerudia tu, ni vile tu tunaenda church, otherwise ingeingia. Hiyo ndio kitu hata sisi wote tutafanya nini? Tutabeba. And that is why I'm saying we need first to love ourselves kutoka ndani, ili kwamba na sisi outward tupeane nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. The next and the last phase of that verse inasema hivi, or what can a man give in exchange for his soul? Ni nini unaweza toa wewe? Si unaona zile vitu zako zote uko nazo? Ni nini unaweza toa? Ina gharama moja na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndio sababu siku nyingine nikauliza hapa, si unapenda huyu mama? Lakini ukiambiwa chagua ni wewe ama ni yeye, unasema wacha ipi? Kila mtu atabeba msalaba ya, si ni maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Who can take a bullet for me here? A bullet. Pa, kwa kichwa. My friend, huyu ananiambianga ananipenda. Cameraman, unaweza chukua bunduki juu yangu? Hello. Wakati mmoja nilibebwa na nduthi pale pale Total ile ya Mombasa Road, tukiishi Pipeline.
Na tukipita hapo hapo Caribbean mahali ulikuwa unatuweka, tukakuta jamaa wawili wakipigania mwanamke hapo kando ya barabara. Mwenye alikuwa amenibeba akaniambia, sitakangi kuona watu wakipigana, hao watu wanaumizana bure. Akaniweka kando, akaingililia vita. Hao walikuwa wanapigania mwanamke wakaachana na wao, wakiwa wawili wakamtandika, wakamuingiza kwa hiyo mtaro. Kuna mahali mama mwenyewe alikuwa anauzia vitu hapo, wakamuingiza hapo na wakarudi kuendelea na vita ya mimi. Na mimi ni nani? Hata sikulipa, si umeniacha kwa barabara. Nilikuwa karibu of course, so nikaenda nyumbani. What am I trying to tell you? Alijibebesha mzigo si lake. Na Biblia inasema, kuna vile Biblia inasema kuhusu ule mtu ingililia kuteta si yake kwa barabara, anafananishwa na nini? Ni umbwa ama ni nini? Kuna mfano si mzuri, nitawatafutia hiyo mfano. Ule mtu ingililia kuteta si yake, umepata watu kwa barabara, wewe unaingililia maneno si yako. Kuna vile Biblia inafananisha, nitawaletea hiyo. What am I trying to say? Huyu mtu kama angejua dhamana yake, angeingia kwa vitu haelewi, si ni kweli? Lakini aliona yeye vile yeye ndiye anabeba msalaba ya watu, wacha nitenganishe hawa watu, wakamtandika wakiwa wawili. Praise the Lord. So there are things that we have in our lives and we believe they are valuable. The only thing that you have that is as valuable as your life is your life. Praise the Lord. Ile kitu tu uko nayo unaweza toa itoshane na uhai wako, ni hiyo uhai yako, haina kitu ingine. Hata ukitoa ya jirani yako haitatoshana. Praise the Lord. And that is why you need to protect yourself extremely on the physical and the spiritual arenas. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nikukufie wewe, will I add any value? Tuseme sasa nacho ukweli. Huyo zamani Biblia inasema kulikuwa na dhabihu iliitwa sin offering. Si kweli? There was a sin offering. Ulikuwa unachinja kama ni mwanakondoo, umwage damu, but it was temporary. Ulikuwa umefanya dhambi, so hiyo dhabihu ingeosha zile zimepita. Asubuhi ukiamkia ingine unahitajika ingine until Jesus came and he offered himself to do that for us. Si ni kweli? What am I trying to say? Jesus is to exchange his godly life for a human life. Praise the Lord. So what is it that you have that can equal in value to yourself? Nothing. Bwana Yesu asifiwe. And that is what I'm saying. The second phase inasema, or what can a man give in exchange for his soul? Praise the Lord. Mstari wa 24, nimerudi nyuma, inasema, then Jesus said to his disciples, even if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me. Praise the Lord. For whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for me will find it. Praise the Lord. What am I telling you? You need to protect yourself because what you have, hiyo maisha yako, it is the only thing that you can offer Jesus in exchange to what he offered you. Praise the Lord. What is the most valuable thing you have? Your life. Praise the Lord. And the Bible says, if you actually want to live, you lose that life to Christ. Praise the Lord. Because if you protect it, utaipoteza. Si ni wakati tumetoka kupanda damu yangu ambayo ni damu ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo imetolewa ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako. Wakati huu Yesu anafanya hivi, hakuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. You need to understand something. He was still living with them. Na unajua leo nikisimama hapa niwaambie kesho nitakufa. Kesho. Kesho. Kesho I'll be dead. How many of you will trust that? Niwaambie no, vile mnaniona hivi, kesho ule anataka kitu kwangu akuje. Kesho I will be seriously dead. How many of you will trust that? Mtadhani nina joke, si ni kweli? So when Jesus, hawa watu walikuwa watu wa kawaida by the way. Msidhani kama walikuwa na any special understanding. No. They knew that wako na Yesu, ako na afya, ako mzima, kwanza yeye ndiye anaunda vitu. So hawakuona vile Yesu anazungumzia mambo ya shikeni mkate. Mnanielewa?
ati itakuwa mwili yangu, they would have thought it was a joke. Na sisi hivyo hivyo, hata wa leo, we've never taken these things serious. That Jesus died actually because of you. In exchange, what can you go give God? Bwana asifiwe. Na Daudi anasema, wacha kutoa moyo wangu nikupee kwa sifa, hakuna kitu ingine. Praise the Lord. We only need to recognize the value of the blood of Jesus by actually giving a valuable us, not a reject us. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nikaanza na ule mstari wa kusema, hata in the process of looking for the things of this world, let's not expose ourselves in a way that chenye tunarudishia Yesu ni scrap. Hello? Mnanishika vile I'm trying to say. You actually need to live a good life that whatever goes before God is valuable. Praise the Lord. At one particular time in history, wana wa Israeli walifanyika wa kuabudu miungu mingine. Mungu akakasirika. Akatumia ishara ama example ya mtumishi mmoja anaitwa Hosea, akamwambia enda oa malaya. Na Biblia inasema alikuwa anatoka nje anapata mimba, anakuja anazaa mtoto kwa Hosea. Hosea anaambiwa mpatie jina. Wa kwanza aliitwa nani? Meaning not my people. Praise the Lord. Whatever Hosea was getting, Izongola, what do I call it? Was an empty shell of a wife. Ishara ile mambo ambayo wana wa Israeli, ijapokuwa walikuwa wana wa Mungu, kitu walikuwa wanampea. They are going before God in worship. Ila ndani yao, it's an empty shell. Praise the Lord. All their love was to the high places. All their love was to Baal and the other kina walikuwa wanaitwa nani hiyo miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali kwa sababu ni wana wa Mungu, wanarudi kwa Mungu kwa ibada, wametoka kuabudu miungu mingine. Our God is a very jealous God. Praise the Lord. Si yeye anataka write-offs, ati wewe umechapa na maisha na huko nje. Sasa ukielekea kukufa, ile maombi ya askofu, utakula, utapumua, ukufe, utaamuka. Ukiwa hiyo hali sasa, ndio unakuja kutafuta nani? Mungu. No. Mungu anataka watu wako na nguvu kama nyinyi. Mungu anataka watu wako na pesa kama nyinyi. Mungu anataka watu warembo kama nyinyi. Mungu anataka vijana wako na nguvu. Praise the Lord. Si uende ujaribu umalize huko na then you bring the scrap wapi? Unanuka. What value do you have if you get everything that you want in this life, lakini upoteze maisha yako mwenyewe? Because it is only that life that you can offer back to Jesus. Praise the Lord. So ask yourself, chenye, because zamani tulifunzwa kuhusu a trade called barter trade. Si ni kweli? Yenye ulikuwa unipee mbuzi mbili nikupee ng'ombe, ndama ya ng'ombe. Si ni kweli? You cannot offer me a sick cow nikupee farasi yako na afya. No. Hiyo kama ni maana nyita. Kama mkamati neno. We know very well. Tulitumie karo. iPhone inatoka 147,000 clean. Msimuone hivyo. Alafu uende uambie Karo juu yako ni iPhone na ni second hand, wacha nikupe 73 shillings. Mtakubaliana? The value must tally. You need to give Jesus something that is worth yeye achukue. Yes, yeye huunda, yeye Yesu huunda, sikatai. Hata ukija umevunjika vunjika, Yesu atakutengeneza. But why wait for that? Praise the Lord. And especially kwa sisi wale tuko kanisani, let's live a life that is worth kuitanishwa na Kristo Yesu. Praise the Lord. Aliambiwa akuwe role model. I was not there. But I thank God for whoever told her that. Because mahali unaishi, ama mahali unafanya, ama mahali unapitia pitia, people must look and see a person anafanana na Kristo Yesu. Si ni kweli? Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma mstari uko na kitabu ya Zaburi. Aka kamezima ama kumeenda aje? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kama imezima, but it is all right. Thank you, Sam. Zaburi 98. And this is the last verse. Praise the Lord. Psalms 98 verse 2 inasema, Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Praise the Lord. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Praise be to the Lord. Chenye tunatafuta haijafichika. Praise the Lord. Ultimately, kuna kitu mwanadamu utafuta. Sawa sawa. Tuongee tu ukweli. Ndio sababu unaamka asubuhi na mapema, kuna kitu unatafuta. Hello? Si mnajua maisha iko na shughuli mingi. Kuna sababu, the core reason why unaenda shule ukasome. There is a core reason why you even come to church. Behind kuja kufurahia ushirika, there is a core reason behind why we come to church. And it is the same reason why you even eat, why you pray. Everything that we do inalenga kitu moja. We need something. Praise the Lord. Mwanadamu vile tumeumbwa, we need redemption. Praise the Lord. Hello? Sijui nitaiweka aje mnielewe ndio nimalize hii story. Mzungu alisema the end justifies the means. Ile kitu nitapata mwisho ndio itathibitisha yale mambo nilifanya ndio nipate hiyo. Si ni sawa? Kama nilikuwa nataka kukula chapati na nimekula chapati, haijalishi wala nimenunua ama nimejipikia ama nimeiba ya wenyewe, mwishowe nimekula, nimetuanga chapo. Human beings are in need of redemption. Wanadamu wanahitaji wokovu. Mwanadamu vile tuko tunahitaji wokovu. Na ndio sababu Biblia inauliza, ukipewa dunia yote ila upoteze hiyo uhai yako, itakufaidi na nini? Ila ukipewa uhai, hata ukiwa huna mali, maisha yako iko. Praise the Lord. Na Biblia inasema kwamba Bwana amefunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Whatever it is that we are looking for, haiko kwa maficho, Mungu ameiweka wazi. Praise the Lord. We only need to live a life that reflects what that, and then we receive it. Praise the Lord. Na ndio sababu mambo yote tunafanya yanaegemea wokovu. Wokovu wapi? Ukiwa njaa, uko kwa shida, unahitaji maisha mazuri. So you eat and feel good. The Bible says, eat and drink and be merry, for that is the purpose of human beings under the sun. Ama Biblia isemi hivyo? Kula na ukunywe, ushibe, usikie mzuri. Maana hiyo ndio kazi ya mwanadamu hapa duniani. Hello? Ukishasikia vizuri, wale ushers niangalilie, kuna mwingine hapa atatuanganishwa chini. Hata huyo anahitaji redemption. Asigonganishwe kichwa. When everything is finally done, the final thing that you need is an assurance that you are not going to die. Ni nani hapa anataka kukufa? Even in death, mwanadamu hataki kukufa. Even in, namalizia, hebu nisikilizeni vizuri. Hata kwa kifo mwanadamu hataki kukufa. Tunaelewana? Na ndio sababu sisi tumeficha nafsi zetu kwa Yesu kwamba tumeushinda mauti. Praise the Lord. I know. Leo kuna mtoto aliambiwa kaa chini, akakaa, akakaa, akasimama. Kaa chini, akakaa, akasimama. Mwalimu akamtandika kofi, kaa chini, akakaa, akamwambia mwalimu, hata nikikaa bado nimesimama. Amekaa physically, lakini rohoni amefanya nini? Na sisi tuko hivyo. Even in death bado tunakataa kukufa. Na ndio sababu Yesu alipotupatia njia ya kutoka kwa mauti, akashinda mauti. Ultimately that is what we are after. Praise the Lord. Kwamba hata siku tutakapokufa tutafufuka tena. Praise the Lord. Hivyo tutakuwa tumeokoa nafsi zetu. And how do we do that? Live a life that values your life hapa duniani, kwamba tutakapoenda juu mbinguni utahesabiwa kwa wale walioko uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya aina ya vifo zikihesabiwa, the last death is ni wale wataingia jehanamu. Si ni kweli? Ukiingia kwa the lake of fire, that will be the last death. Utakufia hapo milele. Chungeni huyu mtoto, urembo unaharibiwa na nyinyi hamuoni.
Na serikali ya Baba Kevin imenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. So let us live a life to reflect the gift of life that Jesus gave us through kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wangu watatu kujeni. Sawa. Tusimameni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwaga damu ili sisi tukaokoke, si ni kweli? Biblia inasema hakuna msamaha wa dhambi pasipo kumwagika damu. So ile Yesu alimwaga imetosha. Mama Kevin, ni wewe na ngoja. Nataka tu tutambue ukuu wa damu ya Yesu, that yeye alitoa vyote, akatoa mpaka uhai wake ili sisi tupate uhai, si ni kweli? Nasi tujitolee kutoa yetu ili tupate uhai, kwa sababu hata ukijitoa, you are not giving because of Jesus, you are doing it for yourself. Hauwezi kaa maisha mazuri uokoe Yesu, si ni kweli? Lakini tunaishi kwamba Yesu atusaidie tuweze kuokoka. There is power.
Tunaenda mbele za Bwana, ambia Mungu ni asanti kwa sababu amekunenea, umepata kulisikia neno lake mchana wa leo. Embu ambia Bwana unadhamini uhai ambao alikupea, unadhamini uhai ambao uko naye siku ya leo. Mshukuru Bwana kwa ajili ya uhai, mshukuru Bwana maana amekudhaminia huo uhai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mbele zako tumo, mbele zako tumeinama, mbele zako twakutukuza. Ni kwa sababu umetupatia uhai, umetupa na uzima. Twalibariki na kulitukuza jina lako ambalo limejawa na uweza na nguvu. Wakati tulipokuwa wenye dhambi, ulimtoa Kristo, ukaitoa damu yake iliyo ya dhamana Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu. Na leo sisi ndio hawa Jehova Mungu, tukikushukuru kwa matendo ya msalaba. Tuko hapa Jehova tukisema ni asanti. Inuliwa na uabudiwe. Mbariki mnenaji wa neno, bariki na neno lako Bwana, ikawe msaada kwetu leo na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuwaomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho wa neno na tunamshukuru Bwana kwa sababu ya uweza wake na nguvu zake. Amen. Oh, sasa tunaweza kaa chini. Nilikuwa ninaongea na yule cameraman, anaweza anza kuchukua mambo ingine akiweka huko na
Nisha hii nyingine nishakata ile ya kwanza.
Bwana asifiwe. Wangapi ni wa dhamana machoni pao wenyewe, yaani wa so valuable.
Ni pause.
Amen. Wacha niwapatie story. Once, si story, a true.
Halo, tuko pamoja? Mnaweza shangaa ni mahubiri gani haya, hatusome maandiko lakini tutasoma. Ila kuna swali niko nayo, ina dhamana kuu. Baba Kevin, saizi vile wewe uko hivi, kuna wewe uko na watoto, uko na mke, uko na mali, uko hata na sisi kama ndugu. Ni nini kwako ya dhamana kabisa? Hii mtanijibu. Na nikitoka kwa baba Kevin, siendi kwa mama Kevin, nakuja kwa Peter. Si umeitwa Peter? Mtanijibu. Ni nini kwako ya dhamana kabisa? Ama iko na value mpaka huwezi sema? Hey, wacha tusikie ya Peter. Peter, what is it that you value the most in your life? Ndio mweka zamu. Hamuna mali, hamuna vitu, hamuna kitu una value. Karo, do you have anything that you value? Which is your phone. Ah, hiyo ni iPhone. Huh? Karo ana value phone yake. Mpenda amani. What is it that you value? Ikinguzwa unasikia umetikiswa, usi copy ya Karo. Victor, your son. Eish. Julie, praise the Lord. Umeokoka? What is it that you value most? Usiniambie Kasi. Kasi ni mtoto wa Julie. Your phone. Nice. Teacher, what is it that you value most? Watoto wako. Utaki jokes na Sam. Hey, Sam yuko wapi? Mama hataki jokes. We. Wajudi, ni nini kwako ya dhamana kabisa? Watoto wako na amani. Hey, Bishop, hao watu wako na vitu. Kuna watu hapa wana value phone. What do you think I value the most? What do you think I value the most? Wale watu wanasemanga wananijua. Kaleche wewe ni best yangu. Ni nini unadhani na value sana? My wife. Hey, Flo, pigia Kaleche makofi, amekupigia kura. Huyu msichana huyu. Nani alikwambia hiyo? She believes that I value, and it's true. She's a very valuable person in my life. It is true. Flo, what do you think I value most in my life? My family. Thank you. I know you know the truth. Where? Praise the Lord. Fungueni kitabu ya Mathayo. Baba Kevin alikuwa amewajibu, lakini nyinyi wote mmeanguka. Lakini vitu mmesema, nimeshangaa Karona Julie anapenda simu, huyo anapenda Victor. Mathayo 16 mstari wa 26. This is what the Bible says. But what good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeits his soul? Or what can a man give in exchange for his soul? Praise the Lord. Huyo bibi nimepewa, hao watoto ninapewa, hao wako uko na wao, na hizo vitu zote ukiwa nazo, kama hauko uhai, do they mean anything? Praise the Lord. Sijui kama mmeona mahali ninakujia. We are doing a stock check of our lives. Uko na vitu mingi na zote umebarikiwa na nani?
Na Mungu. Ni Mungu ametupa what we are and what we have. Praise the Lord. And then anauliza sijui wacha nisome kwa Kiswahili. Kwani afaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Most of the time we have protected what we hold dear. Bwana Yesu asifiwe. Tumelinda ile kitu tunajua kwetu ni ya dhamana. Na ndio sababu maana walimwengu tulijua pesa ni za dhamana. Mahali tunalala hakuna askari. Lakini mahali kwa bank tumeweka pesa zetu, askari wako mchana na usiku. Si ni kweli? Pesa ni zangu, nilipeleka kwa account. Zinalindwa na mwenye pesa halindwi. Hello? Sijui kama mnaona what I'm trying to tell you. We protect what we hold dear. Na ndio maana Biblia inasema tuweke roho zetu mahali ngungulu na nganga haziwezi fanya nini? Haziwezi fika. Mahali yule wa kuharibu hawezi fanya, hawezi fikia. Maana Mungu alielewa fika kwamba roho zetu zina dhamana kuliko vitu vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Usipokuwa careful leo utashika kitu kwa sababu naenda haraka. Kunazo vitu ukweli kwetu ni za dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ninafanyia kazi amenifanyia mambo mengi. Wacheni niwaambie ukweli. Mambo mengi kabisa. Mke wangu ni shahidi. It is through him I am what I am financially. Si ni kweli? I have made millions nikipitia huyo jamaa. But there is nothing I value. Kama siku moja alinisaidia na 10,000, kijana wangu ule Java akikufa, nikampeleka pale Nairobi Women. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wa leo namwambianga, I value that 10,000 shillings more than any other money I have ever made through him. Bwana asifiwe. Why? Because aliingililia kwa kitu ambayo kwangu ninaihold kuwa ya dhamana kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu ninasema ijapokuwa mmekosea, bado mko right. Anybody who does not hold their family dear, huyo mtu amepotea. Tuongee tu ukweli. Unajifanya uko na vitu za dhamana, ila watoto wako umewatupa na nje. Kichwa ya huyo mtu iko sawa? Karona Julie, they hold their phones very dear. Ikichukuliwa kama ingine ya Mama Julie ilichukuliwa wakiwa na Bishop, wanapiga nduru. Na hiyo siku sikia mkipiga nduru nyinyi, mlisema hoi imeenda. Hivyo tu. Siku nilikuwa nasikia ndio tulikuwa tunaongea na wao. Hoi imefanya nini? Ila kama ni mtoto angenyakuliwa, ulikuwa umeenda ushirika na Joan Shi, achukuliwe na hao vijana na waingie kwa mto, ningejulishwa na ile duru hata huyu mzee angepiga. Bwana Yesu asifiwe. So it is okay when we say we value our property. It is okay when we value our relationship. It is okay when we value our wives and our husbands. By the way, mimi ni wa dhamana. Ni kuuliza tu, ngojeni. Eish. Okay. What am I trying to say? But in the process of valuing those things, we need to know ile kitu yetu ya dhamana. Na ndio sababu Biblia inasema moyo wa mtu ama mawazo yake iko kwa ile kitu anafanya nini. Leo mlikuja kanisani kwa sababu mnapenda hii place. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua unapenda ushirika wa LGB, hebu nionyeshe kwa mkono. Wewe unapenda, unasikianga tu vizuri ukikuja hapa. Because I would use an example, sijui nitumie Chalo. Chalo, unaishi wapi? Kutoka Pipeline kukuja hapa, umepita makanisa kama ngapi hivi? Mingi sana, si ni kweli? Askofu, umeacha kutoka ile ushirika yenu ya hapo kwa plot. Kutoka Kayole ufike hapa, kuna ile kitu imekuvuruta ukuje wapi? Kuna kanisa iko tu hapa tu hapa. Si mnaisikianga ikipiga ngoma? Wakiwa na fundraising na sisi tukue na fundraising, utaenda kutoa wapi? Utatoa hapa ama utapeleka huko? Kwa nini utoe hapa? Si hata hiyo ni kazi ya Mungu. We value this place. We value the relationship. We value the fellowship. Praise the Lord. Na ndio sababu ninasema kile kitu unachokishikilia kwa moyo kama ni ya dhamana, basi unafaa kuilinda. Na Biblia imesema hivi, what good will it be for a man if he gains the whole world? Tuanzie tu hapo. Kutafuta tunatafuta, si ni kweli? Na ndio sababu unaona Hata wakati nimeuliza watoto wawili, kuna mwingine hata ako na watatu, na mwingine ako na saba, na mwingine ako na 10 na sisi tunatafuta watoto kwa sababu kesho nitakapokuwa siko, Julia ataendeleza jina yangu, Javan ataendeleza jina yangu, Joanshia ataitanishwa na mimi, si ni kweli? Tunatafuta watoto, tunatafuta mali, tunatafuta vitu. Biblia inasema akiongozwa na hekima, Solomoni akakusanya dhahabu na mawe ya dhamana, akapanda shamba za mizabibu, akaoa wanawake wengi, akaweka mvinyo na akaburudika nayo, ila akiongozwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. He valued those things, but he knew one thing, he was guided by wisdom. Akakusanya hizo vitu, maana ndivyo inavyotupasa sisi kama wananchi ama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inauliza, ukishakusanya hizi vitu zote and then you lose yourself, what value do you get? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? And then that brings the next question. Why value yourself? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mama Kevin alikuwa hapa, alitumia maisana akamuuliza kila mtu ako na surname. Javan Mwendwa wa Musyoki. Si ni kweli? Kwa nini Javan anaitanishwa na mimi na haitanishwi na Baba Kevin? Praise the Lord. Eh? He belongs to me. Si ni kweli? There is a sense of identity. Who do you belong to? Wewe ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mnasema kukiwa na fundraising, hutatoa kule, utatoa wapi? Because you belong. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kuna mahali kama wana wa Mungu where we belong. Praise the Lord. Lakini hata kama we belong to the Lord, He has given us the chance to stay here in this world. Bwana Yesu asifiwe. But before I condemn getting the whole world, si umesikia vile inauliza, kwani itamfaidi mtu nini akiupata ulimwengu wote? Tuanzie hapo kwa kuupata ulimwengu. The truth is, even as Christians, we need to get those things. Praise the Lord. Askofu atasimama hapa atangaze tuko na mjengo. Si ni kweli? Hata wacha nitumie a better example. Leo tuko na giving ya ile ya wale wageni wawili. Si ni kweli? Praise the Lord. Si tuko na giving leo? Ni nani atatoa imani? Sam, usimame, siwe ni guest ukiwa na mpenda amani. Nikuambie nitakusupport na imani kuu ya kusongesha milima. Bwana Yesu asifiwe. Ama imani si mzuri?
Hapo sio mzuri.
We imani ya kutingisha. When we actually get to doing the work of God, we need the things of this world. Bwana asifiwe. And that is why it is not against the Bible kutafuta mali. Sawa sawa. So msinielewe vibaya. It is not against the Bible kupata watoto. Si ndio hao tumejaza hapa? Wanaenda kupanga laini wafanye hiyo shughuli. They are a blessing to us. Hizi viti hazikununuliwa kwa imani. We didn't pray zikateremuka. Yes, something had to be moved. Ama namna gani Mama Nyambu? We had to do something, and that is vitu vya ulimwengu mgani? Huyu. Wengine hapa wetu hapa tumeteseka tukitafuta mali. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa amewahi tusiwa na muhindi akitafuta ma. Praise the Lord. And it tells you it is important. Bwana Yesu asifiwe. But not as important as mtafuti. Bwana asifiwe. Wewe unayetafuta hiyo mali, it is not as important as you. Praise the Lord. And when we are talking about the value, or rather what we value the most, that is where ninaelekea. Kumaanisha it is okay when we go out there and look for these things, but it is not okay when we miss the priorities. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapozikusanya zote, maana in the process of kukusanya mali na kutafuta vitu vya ulimwengu huu, wengi tumepoteza mwelekeo, wengi tumepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Ulianza na kidogo, na badala ya kukubali uifaidishe polepole, unataka kuruka haraka haraka, si ni kweli?
And it is true, wengine wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Once I told you of a story ya msichana wa class 7 kwetu kitambo kidogo, alipewa kitu Mkuyuni hapa sokoni. So ungempatia kakaratasi kama haka akunje kunje hivi shwa akutolee noti ya 200. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kuna vitu watu wanafanya za kutafuta mali ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata kanisani. Praise the Lord. Mmesikia habari za watu wanatoa kafara za baba yao ama mama yao ama watoto wao ili wapate mali? Mmesikia hizo habari? Kuna vitu zamani tulikuwa tunaziona kwa movie za Nigeria. Siku hizi ziko wapi? Ziko na sisi hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa kafara ya mtoto wako ili uweze kupata gari kubwa kama V8. Sawa sawa. Na gari unapata, by the way. Gari unapata. Juzi kulikuwa na habari ya watu walikuwa wanauza kidole ya gumba. Ilikuwa wapi Karo? Hii kidole kubwa ya mguu. Mliona hiyo habari? Ama ni mimi ilinifikia? Ilikuwa na watu waliuza wakarudi na Prado na wengine na Subaru. Praise the Lord. Mpaka unashinda what is special na kidole ya gumba. Wacha ile ya ule mfalme aliitwa Anthony Beseki. Alikuwa anakata wafalme. I've never known the secret behind hii kidole kubwa ya mguu. Watu wanapeleka Bwana asifiwe. Na juzi Julia akanifinyilia nilipong'olewa meno, akanikumbusha vile tuliambiwa sijui nani ameenda huko akakuta meno inauzwa. Na jana nimeuza meno yote dhina. Sasa hazina meno. Unafanya vitu kwa sababu ya kutafuta, unasahau kwamba what is of value, it is not what you get, but you. Praise the Lord. Am I wrong to say kuna watu wameharibu nyumba na amani za nyumba yao kwa sababu ya kutafuta? Kutafuta tu. Praise the Lord. Kwa sababu ya kutafuta, ninavurugana na mke wangu kwamba hatuwezi pata amani kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na si kutafuta Mungu, ni kutafuta mali ya dunia hii. Praise the Lord. Wacha Julie na Karo wamesema simu. Wale watu wengine wote wamesema watoto, si ni kweli? Na Mama Julie akaongeza amani. When you like or love the things of the world more than the person who owns them, you lose it. Why? Because you are supposed to be there first. Ndio uweze kuzimiliki. Si ni kweli? I'm trying to tell you something. We should not lose what we hold dear for things that we can look for. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikiishi hapa nyuma, hapa tu, niliingizwa kwa biashara ya kuuza macho. Wacha nitoe hiyo wasinisikie. Macho. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hapa hapendi pesa? Unipee zile uko nazo. Kwanza mimi napenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona pesa ya karibu. Umeona pesa ya karibu. Unaambiwa endea ulete 5 million ndio. Wewe ukiishi hapa nikiwa na Saimo 5 million. Kabla niendee nilikuwa nishapiga hesabu vile nitahamia Runda. Kabla niende. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupitia tamaa ya kutaka zile pesa, zile pesa nilikuwa nayo nikaharibu yote. Mpaka kazi ya mke wangu ya kuuza makaa ilikuwa hapa. Mahali tulikuwa tunaulizana nyumba. Nikakula yote. Yote nikamaliza. Nikabaki na Mercury nilikuwa nimetoa na huko karibu Tanzania na huko sijui wapi. Ndio nimebaki nayo peke yake kwa nyumba na hata mke wangu hajui iko hapo. Nimeficha. Na bado sisikii kama nimeishiwa. Niko tayari nikope niendee ingi. Kuna mahali panaitwa Kasuku na Ururu na hapo. Ukielekea Nyahururu, just before Nyahururu. Vituko nimeonea hapo. Wacheni waambie, ya dunia hii tutayatafuta na tutayaacha wapi? Siku ya mwisho nikaenda Kasuku. Mzee nimeambiwa sasa ndio ujue hii ni ya kweli, kuja na kioo ndio uangalie.
Toka hapa na kioo yangu mzuri. Naona tu tukombu tu sikana kwanga na kioo ya nyuma. Nikaweka wapi? Nimetafuta mali, wacha niwaambie. To the point nikakuja kurealize hii kitu itaniua na nitaacha watu wakienjoy pesa, nibaki mimi nimekufa. Nikafika Nyahururu Kasuku. Nikashuka. Mzee alikuwa anatoka milima ya Logerani huko Turkana. Vile nilikanyaga tu chini, akanipigia simu. Akaniambia, kijana, toka kwa mvua. Nikaangalia ako wapi, simuoni. Nikaona wacha kwanza nitoke. Unaona hizi vitu vya duthi hizi wanawekanga kwa stage. Nikasimama. Akaniuliza, na kioo ni ya nini? Kioo nilinunua pale Nyamakima na nikaweka kwa mfuko. Anaiona. Mpaka niko kwani imetokelezea. Unajua vile unashikako na shaka. Umewahi na shaka ni kama inaonekana. But niko sure hata kwa gari sija. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifikishe hiyo story hapo. Haikuenda vizuri. There are things that will end in tears, and it ended in tears. So I came back. Akaniambia, hiyo kioo umebeba kijana, huyo anakudanganya. Na sasa hiyo amenikula karibu 700,000. Zimeenda. Nikarudi Nairobi, nikaambiwa tafuta thermos. Ngoja nikwambie, mali ya dunia hii itakupotosha. Kuna thermos special ubeba mercury. Nikaendea pale Pangani. Teremka tu Pangani hizo mahali kuna mboma ziko hapo. Mzee ako hapo Mluya. Nilipofika akaniuliza, kijana, unaitwa nani? Nikamwambia. Uko na bibi? Na watoto? Nikamwambia niko na mmoja, tulikuwa na Isili wakati huo. Akaniambia rudi kwa nyumba ukazae, hii kitu itakuua. Nikamuuliza, wewe unasema nini? Na ni pesa. Na ninafika hapa Isili unafunguliwa mifuko. Pesa ndio hiyo. Fungua tupate iko hapo uchukue hii pesa. Ya wale watu wakiinama ni mabunduki zinatokea huku. Lakini macho imefungwa na kutamani pesa. Sikuelewa kwanza kuna hatari ya maisha yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. What am I trying to tell you? Vitu za ulimwengu huu zitakufunika macho, you forget the core value of yourself as a person. Praise the Lord. Wacha mambo ya roho, mambo ya hapa duniani. There are things that we value and they are valuable than money. Praise the Lord. Let's start with what Mama Judy said. Peace. There is no money that is enough to buy your peace. Praise the Lord. Inaweza kaa si mahubiri ya okoka, lakini ni mahubiri ya vile tunaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikosa amani na upewe mamilioni, vile Baba Kevin ametuambia, you won't enjoy those millions. Praise the Lord. Another thing is your family. You cannot replace your family with money. Praise the Lord. Si mumeona nimeomba mtoto mmoja tu na mko na wengi mkaninyima. Hata karibu niulize hao wako umemalizana na wao. Bwana Yesu asifiwe. You cannot have anything that is as valuable as your family. Bwana Yesu asifiwe. And that is why unanunua TV ya 70,000 na kijana barubaru kama huyo anahanga nayo, anaangusha inapasuka na uui mtoto ama unagonga uue. Wewe unacheza na 70. Jicha 70K. Skrini ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukilea hii rika hii, Baba Kevin, Baba Kigoma hii hatari sana kwa mali. Wakati mmoja Java aliruka akiwa na kijana wa my sister wakapasua meza yangu ya kioo. Na ndio nilikuwa naona sasa nimeanza kupata tumali. Hey, sasa ninatembea meza kwangu ni ya kioo. Unajua hii mambo ya miti wewe wacha. Muti na kioo na kivuli katikati ikapasuka. Mpaka mama yake ashindwa ananiambia aje. Anangoja tu kwanza atulie juu akachore. Bwana Yesu asifiwe. But would I value this equal to my son? Sisemi tuwaachilie wakuwe waharibifu ama waharibu vitu. Si ni kweli? But you cannot value mtoto ameponyokwa na thermos ikavunjika, unamtandika kofi arudie bagadi. Thermos ya 200 na maziwa ya 70 bob. Mtoto unaenda kulipia 5K kwa sababu ile kofi meno mbili. Hujui kuchunga mali. Bwana Yesu asifiwe. We have to realize the things that we hold dear and their priorities.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kitu ingine huwezi value, it is love. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu niliuliza hapa ni wangapi wananipenda, na msinichoche. Kama unajua unanipenda, nionyeshe kwa mkono. Java ni ulianzia mapema na that is very nice, my son. Mpaka Joan ameinua. Let me ask you a question. If you were to value that love monetary, mnaweza nipatia pesa ngapi? Ndio mnilipe mwache kunipenda. How much would that cost? Wazungu wanaita priceless. Haiwezi wekeka bei, si ni kweli? The people who love you, hold them dear. Bwana Yesu asifiwe. It is not for granted. Si kawaida unipende. Mbona hujapenda Jogona? Ni nini umepe? If somebody loves you, don't joke around with that. Praise the Lord. Sisi ni watu wa Mungu na our basic principle is based on God himself. And the Bible says God is love. Praise the Lord. But watu wa Mungu wamekosa kuvalue upendo to the point that chuki inatambaa na kutawala kanisani. Na kwa mboma za Wakristo vita inapiganwa kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, kama mlikuwa mnangoja leo nikuje na ile charismatic, no. Leo tuko hapa kwa mboma ya maisha ya mwana Mkristo. Tuko kanisani ili hali kuna mtu anasema mimi na fulani hatuwezi mix. Hatuwezi fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Without realizing, even Christ himself brought us together out of love. Ni upendo ilifanya Yesu akubali aache ufalme juu, akufe ni kwa sababu yangu na kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Sitaendelea sana, nakamatia hapo kwa upendo. It is the same love that now should apply to you as a person. Sema mimi. Sema mimi. You need to love yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanajipenda? Praise the Lord. How do you know that you love yourself? Eh? Ati Bishop anasema, eh? Unajua kuna watu hawajipendi. Ama mjui? There are people who don't love themselves. Utapata mtu haogangi. You don't love yourself. Kukula unakula tu vile unataka na si kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Or some are exposing themselves to some very dangerous situations juu yeye hajali. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, sisi wote wale tunakusurround, we expect love from you. By the way, msiponipenda msidhani kama nitakuja hapa. Nitatangatanga huku nikipenda, nikitafuta mahali napendwa. Hata kwangu nisipopendwa, nyumbani siendi jioni. Nakujanga tu ninajua mnanipenda. Otherwise siku. Hello. Praise the Lord. And then how will you give love if you don't have love in yourself? How will you give love if you don't love yourself? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sijui kama mmeshika mahali ninaelekea. Naelekea kumaliza. Wewe hujipendi, na ndio sababu huwezi penda mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. This is a trick watu wengi wamekosa kuelewa. Unaona mnafurugana kwa nyumba na mzee, unadhani ni mzee akupendi ama unadhani ni bibi akupe. The first thing, you lost your personal love. Love and value yourself to the point that the other person will feel love emanating from you. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee akisimama hapa akiwa amepagawa maneno, mapepo, akituwekelea mikono, ni mapepo itatujaa. Ukweli ama uongo? Yeye hutupea ile kitu Mungu ameweka ndani yake. Halo? Kama kumewekwa roho ya kupenda maombi, utapata sisi tunapenda. Kukiwa na roho ya kutoa, sisi tunapenda. Kama amejaa upendo ndani yake, sisi tumejawa. Lakini akikuja hapa amekwazana na mama Mumbi, zimerudia tu, ni vile tu tunaenda church, otherwise ingeingia. Hiyo ndio kitu hata sisi wote tutafanya nini? Tutabeba. And that is why I'm saying we need first to love ourselves kutoka ndani, ili kwamba na sisi outward tupeane nini? Upendo.
Bwana Yesu asifiwe. The next and the last phase of that verse inasema hivi, or what can a man give in exchange for his soul? Ni nini unaweza toa wewe? Si unaona zile vitu zako zote uko nazo? Ni nini unaweza toa ina gharama moja na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndio sababu siku nyingine nikauliza hapa, si unapenda huyu mama? Lakini ukiambiwa chagua ni wewe ama ni yeye, unasema wacha ipi? Kila mtu atabeba msalaba ya, si ni maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Who can take a bullet for me here? A bullet. Pa, kwa kichwa. My friend, huyu ananiambianga ananipenda. Cameraman, unaweza chukua bunduki juu yangu? Hello. Wakati mmoja nilibebwa na nduthi pale pale Total ile ya Mombasa Road, tukiishi Pipeline. Na tukipita hapo hapo Caribbean mahali ulikuwa unatuweka, tukakuta jamaa wawili wakipigania mwanamke hapo kando ya barabara. Mwenye alikuwa amenibeba akaniambia, sitakangi kuona watu wakipigana, hao watu wanaumizana bure. Akaniweka kando, akaingililia vita. Hao walikuwa wanapigania mwanamke wakaachana na wao. Wakiwa wawili wakamtandika, wakamuingiza kwa hiyo mtaro. Kuna mahali mama mwenyewe alikuwa anauzia vitu hapo, wakamuingiza hapo. Na wakarudi kuendelea na vita ya mimi na mimi ni nani? Hata sikulipa. Si umeniweka kwa barabara. Nilikuwa karibu of course. So nikaenda nyumbani. What am I trying to tell you? Alijibebesha mzigo si yake. Na Biblia inasema, kuna vile Biblia inasema kuhusu ule mtu ingililia kuteta si yake kwa barabara. Anafananishwa na nini? Ni umbwa ama ni nini? Kuna mfano si mzuri, nitawatafutia hiyo mfano. Ule mtu ingililia kuteta si yake. Umepata watu kwa barabara, wewe unaingililia maneno si yako. Kuna vile Biblia inafananisha. Nitawaletea hiyo. What am I trying to say? Huyu mtu kama angejua dhamana yake, angeingia kwa vitu haelewi. Si ni kweli? Lakini aliona yeye vile yeye ndiye anabeba msalaba ya watu, acha nitenganishe hawa watu. Wakamtandika wakiwa wawili. Praise the Lord. So there are things that we have in our lives and we believe they are valuable. The only thing that you have that is as valuable as your life is your life. Praise the Lord. Ile kitu tu uko nayo unaweza toa itoshane na uhai wako, ni hiyo uhai yako, haina kitu ingine. Hata ukitoa ya jirani yako haitatoshana. Praise the Lord. And that is why you need to protect yourself extremely on the physical and the spiritual arenas. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nikukufie wewe, will I add any value? Tuseme sasa nacho ukweli. Huyo zamani Biblia inasema kulikuwa na dhabihu iliitwa sin offering. Si ni kweli? There was a sin offering. Ulikuwa unachinja kama ni mwanakondoo, umwage damu, but it was temporary. Ulikuwa umefanya dhambi, so hiyo dhabihu ingeosha zile zimepita. Asubuhi ukiamkia ingine unahitajika ingine until Jesus came and he offered himself to do that for us. Si ni kweli? What am I trying to say? Jesus is to exchange his godly life for a human life. Praise the Lord. So what is it that you have that can equal in value to yourself? Nothing. Bwana Yesu asifiwe. And that is what I'm saying. The second phase inasema, or what can a man give in exchange for his soul? Praise the Lord. Mstari wa 24, nimerudi nyuma. Inasema, then Jesus said to his disciples, even if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me. Praise the Lord. For whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for me will find it. Praise the Lord. What am I telling you? You need to protect yourself because what you have, hiyo maisha yako, it is the only thing that you can offer Jesus in exchange to what he offered you. Praise the Lord. What is the most valuable thing you have? Your life. Praise the Lord.
And the Bible says, if you actually want to live, you lose that life to Christ. Praise the Lord. Because if you protect it, utaipoteza. Si ni wakati tumetoka kupanda damu yangu ambayo ni damu ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo imetolewa ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako. Wakati huu Yesu anafanya hivi, hakuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. You need to understand something. He was still living with them. Na unajua leo nikisimama hapa niwaambie kesho nitakufa. Kesho. Kesho. Kesho I'll be dead. How many of you will trust that? Niwaambie, no, vile mnaniona hivi, kesho ule anataka kitu kwangu akuje. Kesho I will be seriously dead. How many of you will trust that? Mtadhani nina joke, si ni kweli? So when Jesus, hawa watu walikuwa watu wa kawaida by the way. Msidhani kama walikuwa na any special understanding. No. They knew that wako na Yesu, ako na afya, ako mzima, kwanza yeye ndiye anaunda vitu. So hawakuona vile Yesu anazungumzia mambo ya shikeni mkate. Mnanielewa? Ati itakuwa mwili yangu. They would have thought it was a joke. Na sisi hivyo hivyo hata wa leo we've never taken these things serious. That Jesus died actually because of you. In exchange, what can you go give God? Bwana asifiwe. Na Daudi anasema, wacha kutoa moyo wangu nikupee kwa sifa, hakuna kitu ingine. Praise the Lord. We only need to recognize the value of the blood of Jesus by actually giving a valuable us, not a reject us. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nikaanza na ule mstari wa kusema, hata in the process of looking for the things of this world, let not expose ourselves in a way that chenye tunarudishia Yesu ni scrap. Hello? Mnanishika vile I'm trying to say. You actually need to live a good life that whatever goes before God is valuable. Praise the Lord. At one particular time in history, wana wa Israeli walifanyika wa kuabudu miungu mingine. Mungu akakasirika. Akatumia ishara ama example ya mtumishi mmoja anaitwa Hosea, akamwambia enda oa malaya. Na Biblia inasema alikuwa anatoka nje anapata mimba, anakuja anazaa mtoto kwa Hosea. Hosea anaambiwa mpatie jina. Wa kwanza aliitwa nani? Meaning not my people. Praise the Lord. Whatever Hosea was getting, Izongola, what do I call it? Was an empty shell of a wife. Ishara ile mambo ambayo wana wa Israeli, ijapokuwa walikuwa wana wa Mungu, kitu walikuwa wanampea. They are going before God in worship. Ila ndani yao, it's an empty shell. Praise the Lord. All their love was to the high places. All their love was to Baal and the other kina walikuwa wanaitwa nani hiyo miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali kwa sababu ni wana wa Mungu, wanarudi kwa Mungu kwa ibada, wametoka kuabudu miungu mingine. Our God is a very jealous God. Praise the Lord. Si yeye anataka write-offs, ati wewe umechapa na maisha na uko nje. Sasa ukielekea kukufa, ile maombi ya askofu, utakula utapumua ukufe utaamuka. Ukiwa hiyo hali sasa ndio unakuja kutafuta nani? Mungu. No. Mungu anataka watu wako na nguvu kama nyinyi. Mungu anataka watu wako na pesa kama nyinyi. Mungu anataka watu warembo kama nyinyi. Mungu anataka vijana wako na nguvu. Praise the Lord. Si uende ujaribu umalize huko na then you bring the scrap wapi? Unanuka. What value do you have if you get everything that you want in this life, lakini upoteze maisha yako mwenyewe? Because it is only that life that you can offer back to Jesus. Praise the Lord. So ask yourself, chenye, because zamani tulifunzwa kuhusu a trade called barter trade. Si ni kweli? Yenye ulikuwa unipee mbuzi mbili nikupee ng'ombe, ndama ya ng'ombe. Si ni kweli? You cannot offer me a sick cow nikupee farasi yako na afya. No. Sio kama ni mahali nyita. Kama mkamati neno. We know very well. Tunatumie karo. iPhone inatoka 147,000 clean. Msimuone hivyo. Alafu uende uambie Karo juu yako ni iPhone na ni second hand, wacha nikupe 73 shillings. Mtakubaliana? The value must tally. You need to give Jesus something that is worth Yeye achukue. Yes, yeye huunda. Yeye Yesu huunda, sikatai. Hata ukija umevunjika vunjika, Yesu atakutengeneza. But why wait for that? Praise the Lord. And especially kwa sisi wale tuko kanisani, let's live a life that is worth kuitanishwa na Kristo Yesu. Praise the Lord. Aliambiwa akuwe role model. I was not there. But I thank God for whoever told her that. Because mahali unaishi, ama mahali unafanya, ama mahali unapitia pitia, people must look and see a person anafanana na Kristo Yesu. Si ni kweli? Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma mstari uko na kitabu ya Zaburi. Aka kamezima ama kumeenda aje? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kama imezima, but it is all right. Thank you, Sam. Zaburi 98. And this is the last verse. Praise the Lord. Psalms 98 verse 2 inasema, Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Praise the Lord. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Praise be to the Lord. Chenye tunatafuta haijafichika. Praise the Lord. Ultimately kuna kitu mwanadamu utafuta. Sawa sawa. Tuongee tu ukweli. Ndio sababu unaamka asubuhi na mapema, kuna kitu unatafuta. Hello? Si mnajua maisha iko na shughuli mingi. Kuna sababu, the core reason why unaenda shule ukasome. There is a core reason why you even come to church. Behind kuja kufurahia ushirika, there is a core reason behind why we come to church. And it is the same reason why you even eat, why you pray. Everything that we do inalenga kitu moja. We need something. Praise the Lord. Mwanadamu vile tumeumbwa, we need redemption. Praise the Lord. Hello? Sijui nitaiweka aje munielewe ndio nimalize hii story. Mzungu alisema the end justifies the means. Ile kitu nitapata mwisho ndio itathibitisha yale mambo nilifanya ndio nipate hiyo. Si ni sawa? Kama nilikuwa nataka kukula chapati na nimekula chapati, haijalishi wala nimenunua ama nimejipikia ama nimeiba ya wenyewe, mwishowe nimekula, nimetuanga chapo. Human beings are in need of redemption. Wanadamu wanahitaji wokovu. Mwanadamu vile tuko tunahitaji wokovu. Na ndio sababu Biblia inauliza, ukipewa dunia yote ila upoteze hiyo uhai yako, itakufaidi na nini? Ila ukipewa uhai, hata ukiwa huna mali, maisha yako iko. Praise the Lord. Na Biblia inasema kwamba Bwana amefunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Whatever it is that we are looking for, haiko kwa maficho, Mungu ameiweka wazi. Praise the Lord. We only need to live a life that reflects what that, and then we receive it. Praise the Lord. Na ndio sababu mambo yote tunafanya yanaegemea wokovu. Wokovu wapi? Ukiwa njaa, uko kwa shida, unahitaji maisha mazuri, so you eat and feel good. The Bible says, eat and drink and be merry, for that is the purpose of human beings under the sun. Ama Biblia isemi hivyo? Kula na ukunywe, ushibe, usikie mzuri. Maana hiyo ndio kazi ya mwanadamu hapa duniani. Halo, ukishasikia vizuri, wale ushers niangalilie, kuna mwingine hapa atatuanganishwe chini. Hata huyu anahitaji redemption, asigonganishwe kichwa. When everything is finally done, the final thing that you need is an assurance that you are not going to die. Ni nani hapa anataka kukufa? Even in death, mwanadamu hataki kukufa. Even in, namalizia, hebu nisikilizeni vizuri. Hata kwa kifo mwanadamu hataki kukufa. Tunaelewana? Na ndio sababu sisi tumeficha nafsi zetu kwa Yesu kwamba tumeushinda mauti. Praise the Lord.
I know. Unajua kuna mtoto aliambiwa kaa chini, akakaa, akakaa, akasimama. Kaa chini, akakaa, akasimama. Mwalimu akamtandika kofi, kaa chini, akakaa, akamwambia mwalimu, hata nikikaa bado nimesimama. Amekaa physically lakini rohoni amefanya nini? Na sisi tuko hivyo. Even in death bado tunakataa kukufa. Na ndio sababu Yesu alipotupatia njia ya kutoka kwa mauti, akashinda mauti. Ultimately that is what we are after. Praise the Lord. Kwamba hata siku tutakapokufa tutafufuka tena. Praise the Lord. Hivyo tutakuwa tumeokoa nafsi zetu. And how do we do that? Live a life that values your life hapa duniani, kwamba tutakapoenda juu mbinguni utahesabiwa kwa wale walioko uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya aina ya vifo zikihesabiwa, the last death is ni wale wataingia jehanamu. Si ni kweli? Ukiingia kwa the lake of fire, that will be the last death. Utakufia hapo milele. Chungeni huyu mtoto, urembo unaharibiwa na nyinyi hamuoni. Na serikali ya Baba Kevin imenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. So let us live a life to reflect the gift of life that Jesus gave us through kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wangu watatu kujeni. Sawa. Tusimameni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwaga damu ili sisi tukaokoke, si ni kweli? Biblia inasema hakuna msamaha wa dhambi pasipo kumwagika damu. So ile Yesu alimwaga imetosha. Mama Kevin, ni wewe na ngoja. Nataka tu tutambue ukuu wa damu ya Yesu, that yeye alitoa vyote, akatoa mpaka uhai wake ili sisi tupate uhai, si ni kweli? Nasi tujitolee kutoa yetu ili tupate uhai, kwa sababu hata ukijitoa, you are not giving because of Jesus, you are doing it for yourself. Hauwezi kaa maisha mazuri uokoe Yesu, si ni kweli? Lakini tunaishi kwamba Yesu atusaidie tuweze kuokoka. There is power.
Power, wonder working
There is power, wonder working in the precious blood of the Lord.
power.
Power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
There is healing,
Mbele za Bwana, ambia Mungu ni asanti kwa sababu amekunenea, umepata kulisikia neno lake mchana wa leo. Hebu ambia Bwana unadhamini uhai ambao alikupea, unadhamini uhai ambao uko naye siku ya leo. Mshukuru Bwana kwa ajili ya uhai, mshukuru Bwana maana amekudhaminia huo uhai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mbele zako tumo, mbele zako tumeinama, mbele zako twakutukuza. Ni kwa sababu umetupatia uhai, umetupa na uzima. Twalibariki na kulitukuza jina lako ambalo limejawa na uweza na nguvu. Wakati tulipokuwa wenye dhambi, ulimtoa Kristo, ukaitoa damu yake iliyo ya dhamana Kristo, kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu. Na leo sisi ndio hawa Jehova Mungu, tukikushukuru kwa matendo ya msalaba. Tuko hapa Jehova tukisema ni asanti. Inuliwa na uabudiwe. Mbariki mnenaji wa neno, bariki na neno lako Bwana, ikawe msaada kwetu leo na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuwaomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho wa neno na tunamshukuru Bwana kwa sababu ya uweza wake na nguvu zake. Amen. Oh, sasa tunaweza kati. Nilikuwa ninaongea na yule cameraman, anaweza anza kuchukua mambo ingine akiweka huko na
Nisha hii nyingine nishakata ile ya kwanza.
Bwana asifiwe. Wangapi ni wa dhamana machoni pao wenyewe, yaani wa so valuable.
Ni pause.
Amen. Wacha niwapatie story. Kwanza, si story, a true.